Ndugu yangu aliyesimama Mwanda akisimama huwa nafahamu anakusudia nini. Anakusudia kuwa kuna changamoto kwenye eneo analoishi na kuna makubaliano aliyafanya kuhusiana na mambo hayo yasiyofaa, lakini walikosa ushirikiano wa kutosha kutoka kwenye moja ya taasisi zetu za serikali. Nisingependa nitaje jina, lakini tumemwahidi kwamba tutalikamilisha jambo lile kwa kushirikiana shehia, wilaya, mkoa na hiyo taasisi aliyoitaja hapa, kuhakikisha hao ambao wamekwenda kinyume na waliokubaliana wanatekeleza hilo ambalo wamekubaliana, na inshallah litatekelezwa, ndugu yangu, kama ambavyo mmekubaliana, usiwe na hofu. Lakini la pili alizungumzia la ngoma. Ndugu zangu, nilichopiga marufuku kwenye mkoa huu, nilisema kwa kipindi cha mwezi wa Ramadhani zaidi yalikuwa ni mambo matatu kwa manne. Jambo la kwanza, niliweka marufuku ya kwamba baa zote zilizo nje ya hoteli zilizo za kitalii zikubwa ndani, baa zote zile kwa kipindi hiki zinasita kutoa huduma. Hili nilipiga marufuku, na kama yupo ambaye anafanya vinginevyo, tafadhalini tuarifuni, tuje tuchukue hatua kwa mujibu wa utaratibu. Tafsiri ya hili ni nini? Tafsiri yake ni kwamba serikali kupitia mamlaka husika ilishatoa vibali vya kuendesha shughuli hizo maeneo hayo, lakini kwa kipindi cha mwezi huu wa Ramadhani wote serikali yetu ya mkoa na wilaya na shehia zinasitisha kibali kile kufanya kazi yake. Ndio maana tukawa tumetoa tamko tulilolitoa. Kwa hiyo ndio maana tunaendelea kusisitiza hili, ndugu zangu, tunaendelea kusimamia maelekezo yetu haya. Jambo la pili ambalo tulipiga marufuku, mikahawa yote hii ya kienyeji, ukiacha ile mikubwa ambayo imepewa leseni za kitalii kwa wale wageni ambao wenzetu waliotoka nje ya nchi na wengine si wa dini yetu sisi ya Kiislamu. Kwa hiyo mikahawa ile mikubwa kwenye hoteli kubwa zile ndani wakiwa wamejifungia, ile hatukuifungia, lakini iliyobaki yote nyakati za mchana tumepiga marufuku kuuza vyakula. Kwa hiyo na hili nalo tunasema kwa uwazi, tumepiga hiyo marufuku. Na jambo la tatu ni mavazi yasiyo heshima. Mavazi yote, na ndio maana tukasema kwamba kwenye malengo ya kukutana kwetu hapa ni miongoni mwa kuona namna gani Uislamu usionekane kuwa kikwazo kwenye kuendesha utalii. Ukishakufuata utaratibu na utamaduni wetu, mila, silka, desturi zetu, ukatazwi kufanya utalii kwenye mkoa huu wala nchi. Lakini kama umekuja kufanya utalii kwa dhamira ya kukejeli, kudharau mila na silka na desturi zetu, jambo hilo sasa hatulikubali na tutalichukulia hatua kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo hilo nalo tulilipiga marufuku. Na jambo la nne, nadhani ndugu yangu nilizungumzia, ni la kipindi cha sikukuu za mfungo mosi, kwa maana Eid al-Fitr, kupigwa ngoma kwenye viwanja vya sikukuu pamoja na Eid al-Adha. Tulisema hizi ni sikukuu za kidini na dini inayosherehekea sikukuu hizi ni ya Kiislamu, na kwa minajili ya dini ya Kiislamu sikukuu hizi hazipaswi kusherehekea kwa ngoma. Kwa hiyo tukasema na hili ni marufuku kupiga ngoma kipindi katika viwanja vya sikukuu zetu. Kwa hiyo kama yuko ambaye akakwambia wewe na mkuu wa mkoa wako huko mtajuana, pengine hajafahamu, naweza nikasema hilo moja. Lakini la pili, naweza nikasema kwamba pengine pia hajawahi kuziona hizo hatua za kisheria. Kwa hiyo wewe usikasirike, ondokana naye kwa salama na amani, maana ukikasirika wewe anaweza akaja kufanyia kitendo kisichoyumkini. Njoo utuambie, sisi tutachukua hatua, kwa sababu tumepewa mamlaka ya kuchukua hatua. Na ndio shehe alivyosema kwamba wewe wajibu wako ni kuchukia na vile vile kusemea. Ukiona umeshindwa hapo, njoo kwetu sasa.
Huyo alokuambia hivyo, tukimkamata siku moja tu